Majina naitwa Abdallah Sheikh Amin Abdallah, mwenyekiti wa bodi ya wadhamini msikiti wa Ijumaa kuanzia leo au kuanzia uchaguzi wa tarehe 24, na leo nimethibitishwa kuwa mwenye mdhamini wa msikiti wa Ijumaa na ni mwenyekiti wa bodi ya wadhamini. Kwanza kabisa nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa hatua iliyotufikisha mpaka hatua hii. Baada ya hapo ni kuwaomba waumini wa msikiti wa Ijumaa ambao wanakuja kuswali msikiti wa Ijumaa kwamba waje kwa utulivu, waje kwa amani, waje kwa hakika kabisa kwamba bodi itakayowajibika imesharudi katika msikiti wa Ijumaa. Tunachoomba na kusisitiza utii wa sheria za kidini na za serikali. Pia kuwe na amani msikitini. Msikiti wa Ijumaa unataka urudishe heshima zake zile ambazo zilikuwa zimepotea hapo nyuma. Kwa hiyo kikubwa ni kusimamia amani msikitini, umoja kwa Waislamu, utulivu kwa Waislamu, basi twende mbele. Kama uongozi, kwanza kabisa priority itakuwa kwamba hapo zamani chini ya uongozi wa Sheikh Mkuu Sheikh Jabir Yusuf Katura alianzisha misikiti na madrasa zaidi ya 13 katika vijiji mbalimbali, ambavyo katika hii miaka minne ya ukorofi ya uvurugu ili madrasa zote na misikiti imekufa. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kuhakikisha uhai wa zile madrasa, walimu wanakuwepo na ibada inaendeshwa kwa vijijini kama ilivyokuwa awali. Pili, hapa msikitini palikuwa na chuo cha kompyuta ambapo kilikuwa kinatoa kwa wanafunzi watoto wa Kiislamu wanakuja kujifunza bure kompyuta mpaka wanahitimu na wanapewa cheti. Baada ya hapo tulikuwa na chuo pia cha kushona. Watoto wa Kiislamu walikuwa wanasoma, wanafundishwa kushona, kazi zote za ushonaji na zilikuwa zote ni bure. Sasa hizo zote zinataka kwamba zirejee kuwasaidia vijana, pia kuisaidia serikali yetu, kwa sababu wengi wao, kwa mfano wanaochukua ushonaji, wengi wao wamejiajiri. Hata waliochukua kompyuta wengi wameajiriwa katika maofisi ya sekretaria na wengine wamefungua sekretaria bureau za kwao. Sasa tunataka hayo ndio maendeleo tunayosema, tuisaidie serikali watu kuwafundisha kujiajiri, na kama atakopata bahati ya kuajiriwa waajiriwe, lakini hiyo ndio itakuwa priority ya kwetu hapa msikitini kwa sasa hivi.
Mimi jina langu naitwa Sherali Hussein Sherali na nimechaguliwa kuwa makamu mwenyekiti wa bodi hii ambayo imechaguliwa tarehe 24 mwezi wa 11 mwaka huu wa 2024. Tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa hatua hii ambayo tumefikia leo. Leo ni tamati ya yote yaliyokuwa imefanyika nyuma. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini pili, tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan, kwani juhudi zao ndio zimeweza kutufikisha hapa tulipo. Tatu, tunaishukuru sana idara ya RITA au taasisi ya RITA na chini ya mkurugenzi mkuu wa RITA Bwana Frank Kanyusi. Kwa kweli amekuwa mstari wa mbele kuhakikisha jambo hili linaisha. Tunachotarajia hivi sasa ni maendeleo, mapenzi, huruma, kushirikiana na wote ambao wanaswali msikitini hapa kwa ajili ya kupeleka mbele maendeleo ya Waislamu. Hili ndio lengo, na hatutaki kuangalia kilichofanyika nyuma kwamba ni kizuri au kibaya. Kila watu wanakwenda kwa zama zao. Kwa hiyo hizi ni zama mpya za hivi sasa, kuchukua huu uongozi ili uweze kufanya mazuri zaidi kuliko yale yaliyokushafanyika. Na hii ni kwa faida ya Waislamu, kwa faida ya mji wetu au jiji letu la Mwanza, kwa faida ya kanda yetu ya ziwa la Mwanza. Niwaombe tu kwamba uongozi ni uongozi na uongozi unatoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tushirikiane. Si lazima kwamba kila unayemtaka ndio awe kiongozi, itakuwa haiwezekani. Kwa hiyo niwaombe ushirikiano waumini, hata wale ambao labda tulikuwa tumekinzana, sasa tusahau ya nyuma na tuingie katika hatua mpya ya uongozi, uongozi wa maendeleo, uongozi wa kushirikiana, uongozi wa kupeana maono mazuri na kuleta amani kama ilivyodumu kipindi hiki. Sisi tukiwa nje, sisi tumekuwa nje ya uongozi kwa miaka 5 na tumekuwa kimya, hatukuleta vurugu, hatukuleta jambo lolote ambalo lingeweza kuhatarisha amani. Kwa hiyo tunataraji na wenzetu nao watukubali na wengine watukubali ili tuweze kufanya kazi kwa pamoja. Hii ndio utaratibu mzuri wa kupeana madaraka.
Usisahau kusubscribe, Like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.